Mkuu wa chuo cha Kasulu TTC, UDOM, walimu wenzangu, habari za asubuhi tena. Awali ya yote napenda kuwapongeza kwanza kwa kuwa mahali hapa, kwani nyie mmechaguliwa na naamini mtaweza. Na pia nikipongeze chuo cha UDOM na chuo cha walimu Kasulu kwa uongozi wa UNICEF kwa kuandaa mafunzo haya. UNICEF inatambua sana mchango wa serikali katika kuboresha elimu kwa mikoa yote ya Tanzania. Kwa hivyo basi, nyie mmechaguliwa kuwa chachu ya kwenda kubadilisha ufundishaji na ufunzaji wa masomo ya sayansi shuleni. Kwa mradi huu kwa mkoa wa Kigoma mtakuwa mashahidi, tumeshaanza kufanya kazi kwenye ngazi ya jamii kuwashirikisha zaidi wazazi katika kufanya uhamasishaji wa kuelimisha jamii kuhusu masuala ya masomo ya sayansi hasa kwa mtoto wa kike na pia wa kiume. Walimu wenzangu, mmekuwa mashahidi, hali si nzuri mashuleni. Ukiangalia sasa hivi kwa mwaka 2024 Januari mpaka Februari, wanafunzi wanaojiandikisha kwenye mkondo wa sayansi ni wachache sana, hasa kwa wanafunzi wa kike. Nadhani hili mmeliona walimu wenzangu mashuleni. Kwa hiyo tutafanyaje sasa juhudi za pamoja na serikali na vyuo vya ualimu ili kuboresha? Basi tumeandaa mafunzo haya ili sasa tukawe chachu ya kuwamotivate watoto kupenda sayansi. Sayansi huwezi kujifunza tu kwa nadharia, lakini kwa vitendo. Sio tu kwa vitendo, lakini pia kwa kumotivate yule mtoto apende lile somo, kwa sababu nadharia iliyokuwepo kwa vichwa vya watoto hasa anapojiunga form 1 kwamba mimi nitaenda kwenye masomo ya art lakini sio sayansi kwa sababu ni magumu. Walimu wenzangu wote tuko hapa, wengine wamesoma sayansi, wengine ni wamama, walikuwa ni watoto wa kike wakati huo. Tulikuwa na dhana hiyo lakini tumeweza. Lakini sasa hivi kwa pamoja tukiungana na tukaweza kufundisha vizuri shuleni, watoto hawa watapenda masomo haya, sio tu sayansi lakini na hisabati. Kwa hiyo mimi sina mengi, na mimi mwenyewe ni mwalimu wa sayansi, nilifundisha biology na chemistry toka 2009 mpaka 2015. Kwa hiyo naelewa kabisa kuna changamoto mbalimbali za environment ya kufundishia sayansi, lakini kwa pamoja kwa miundombinu iliyopo tutaweza. Kwa hiyo nafurahi kujumuika nanyi kwa hizi siku tatu na nawatakia mafunzo mema. Asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mazuri.